Makala ya kila Alhamis kuhusiana na mazingira, tunaangazia vijana katika kaunti za Kisumu na Homa Bay ambao wamepata njia ya kipekee ya kujikimu kimaisha na kuhifadhi mazingira. Wanazalisha na kuuza mabuu au wadudu waitwao Black Soldier Fly BSF ambao wamejaa protini na hutumika kama chakula cha bei nafuu kwa samaki, kuku na wanyama wengine. Kando na wadudu hawa, vijana hawa pia huuza frass, mbolea yenye asili ya kaboni inayoundwa wakati mabuu ya BSF yanakula taka. Hii huongeza na kuimarisha udongo na mavuno ya mazao na kupunguza matumizi ya mbolea za kemikali za gharama kubwa ambazo huathiri mazingira. Laban Shikokoti na maelezo kamili.
Kaunti ya Kisumu huzalisha tani 272 za taka kila siku. Asilimia 61 ya taka hizi huwa ni za kikaboni. Nyingi ya taka hizi hutupwa kwenye barabara, sokoni na maeneo mengine ya umma, hivyo kusababisha uchafuzi wa mazingira. Christopher Adero Okeyo amepata njia mpya ya kubadilisha taka kuwa bidhaa muhimu kama vile vyakula vya mifugo na mbolea yenye rutuba. Hii husaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira na athari za mazingira zinazosababishwa na utupaji ovyo wa taka. Adero anakusanya taka kutoka kwenye masoko na hoteli katika kaunti ya Kisumu.
The food waste are from our own poultry production and also from hotel outlets around us here. And that is what birthed black soldier fly farming.
Mradi huu wa kukuza wadudu hawa katika kijiji kidogo cha Karateng huko Maseno, Kisumu ya Magharibi umeimarika pakubwa. Unapofika mahali hapa unakaribishwa na harufu kali, lakini anaiita harufu ya dhahabu. Hapa Adero anapata riziki na wakati huo huo anahifadhi mazingira.
We are using our organic mbolea for horticulture and also selling it to community farmers. So we are trying to make sure that what we are doing generates revenue, and somebody's challenge that if it is bringing revenue, nobody don't want money. He or she will come into it.
Anazalisha na kukuza mabuu ya Black Soldier Fly BSF ambayo yamejaa protini na hutumika kama chakula cha bei nafuu kwa samaki, kuku na wanyama wengine. Katika kijiji cha Lambwe, eneo bunge la Mbita, kaunti ya Homa Bay, Samuel Sana anajishughulisha na kilimo cha wadudu au mabuu. Analenga kuleta hali mpya ya kilimo katika kuboresha kiwango cha asidi kwenye mchanga, yani soil pH, na pia kuzalisha chakula kwa wanyama.
Kama mkulima ninakuwaga na organic remains mingi sana kwa shamba. Sasa nilikuwa najiuliza mimi kama mkulima naweza fanya namna gani na hizi remains zinabaki kwa shamba. Kwa kuwa na hizi midudu iko na manufaa mzuri sana. Nikisha lea vizuri, kwanza ninapata kitu inaitwa fresh mbolea. Hii mbolea mzuri ambayo iko na manufaa na madini mingi sana.
Caleb Nyamange, mtaalamu wa mazingira, anasema juhudi hizi zitazaa matunda iwapo kila mkulima atatambua nafasi ya wadudu wa aina ya Black Soldier Fly katika kuboresha sekta ya kilimo na kurejesha udongo katika hali yake ya asili.
So the first, tukiangalia the mineral composition yake, unapata iko na higher value of nitrogen percentage and also higher value of other minerals. So this is achievable because itatusaidia kupunguza kutumia the chemical fertilizers and other organic, inorganic inputs into our farms.
Wakulima vijana kama vile Awori Sheki kutoka Kisumu ya Magharibi, eneo la Tim Katindi, tayari wamo ndani ya safari ya kuboresha mazingira pamoja na mshauri wake Valerie Omolo kutoka Practical Action. Wamechagua kulisha kuku wao kwa BSF na pia kujumuisha mbolea ya kilimo katika shamba kubwa la mboga ya sukuma. Afisa mwandamizi wa miradi katika shirika la Practical Action, Philip Kubende, anasema shirika hilo liko mbioni kuwasaidia maelfu ya vijana kujitosa katika biashara hiyo ili kuokoa udongo na kuhifadhi mazingira.
Hii mradi ya kilimo tuna deal na vijana ambao wako miaka kuanzia 18 hadi 35, na mradi wenyewe unataka tufikishe vijana 100,000. Then tunataka kuinclude people with disabilities kwa sababu tunaangalia inclusion at all levels. So tumekuja kuwafunza new technologies with innovations, so wakiguza mimea yao wapate kupata mazao inaweza
Hawa ni baadhi ya maelfu ya vijana katika kanda ya Ziwa na magharibi mwa Kenya wanaungwa mkono na wakfu wa Mastercard na shirika la Practical Action ili kukuza biashara zao za kilimo na kuunda fursa kwa ajili yao wenyewe na wengine. Hii inaashiria namna biashara ya kilimo inaweza kuchangia manufaa kwa mtu binafsi, vile vile manufaa mapana kwa jamii na mazingira. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.